Lakini niwapongeze sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lushoto kwa wilaya hii kuendelea kuwa ni nyumbani kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kwa vitongoji vyote 1615 kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mmeifanya kazi kubwa, hongereni sana. Na hii nayo inaonyesha ni ile ihsani, maana tumeambiwa kwenye vitabu vyetu vya dini, ihsani hulipwa kwa ihsani. Kwa kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu, wana Lushoto wameona hawana sababu, ndio maana nasema hata huyo mmoja amekaa siku moja tu madarakani akaona sasa naishije hapa. Kwenye vitongoji 1615 niko peke yangu, naweza kufanya nini? Hayo ndiyo maajabu ya uongozi wa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya taifa letu kwa miaka hii minne sasa anakwenda, ambayo Mwenyezi Mungu alimchagua yeye kuwa rais wetu. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza rais wetu, na kwa pamoja naamini pia hata pamoja na sisi mawaziri kuteremka kufika kwenye maeneo haya, yawezekana tusimalize miradi yote ambayo imeletwa huku na serikali yetu. Kwa ombi langu kwenu, kamati ya siasa ya wilaya pamoja na kamati ya usalama ya wilaya, ni kuendelea kusimamia kwa umakini fedha za umma ambazo zinaletwa ili ile athari chanya iliyokusudiwa nayo ni kupeleka huduma kwa wananchi wetu, wananchi waweze kuiona, na hata wale viziwi na vipofu wachache waweze kuona. Na huwa tunafahamu pia, wanasema mwenyekiti, unafahamu huwa Mwenyezi Mungu alisema balil insana ala nafsihi basira. Hakika kila mwanadamu ndani ya nafsi yake, yani anakiri huko ndani ya moyo, lakini kutamka mdomoni inamuia vigumu. Wengine wameumbwa hivyo. Sasa sisi lazima tuwalazimishe waone, kwa sababu hatuwalazimishi waone kitu ambacho hakijafanywa, kimefanyika, waone na sasa wamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake, na wananchi wetu wafurahie sasa kuwa Watanzania na kuwa wananchi halisi wa Lushoto na taifa letu kwa ujumla. Baada ya pongezi hizi, mimi niko tayari kwa mchaka mchaka, wala Mheshimiwa.